Uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu.
Mimi naomba ukubalie bwana. Sawa. Mimi yani jinsi gani ninavyoumia kwenye moyo wangu. Chonde nakuomba. Sawa, naumia yani usiku mimi silali kwa ajili yako wewe.
Hivi wewe ni punguani, ni chizi, ni taira ama ni mtu gani?
Mimi yani sio taira wala sio. Ila mimi kusema kweli mimi nakupenda.
Sikiliza nikwambie. Yaani ukijaribu kujiangalia wewe, afu kaniangalia mimi kutoka juu mpaka chini. Mimi na wewe tunaendana.
Baba bado alikuwa mpaka leo.
Mwacha niangalie kwanza. Unanionaje?
Wewe tunachelewa, ndinga liko pale na tusubiria sisi. Wewe muda wote unafanya nini? Unamsikiliza wewe na nini huyu? Wewe unaweza kumhudumia? Eh? Wewe mzigo unaweza? Hebu angalia gharama yake juu mpaka chini. Angalia unaweza? Na hivi minyakunyaku yako wewe.
Naomba nipe tu nafasi mimi naweza.
Nafasi ya nini?
Huwezi kupinga.
Unaona hizi nywele? Unaona hizi nywele? Unaweza kuzihudumia? Hizi nywele hapa kama zilivyo hivi unavyoziona.
Baba, Tafuta type yako.
Baba ni 150,000.
Achana na mambo kama haya.
Hivi jamani, ngoja niulize labda.
Hebu achana na mambo kama haya. Umeona? Hii mizigo sio saizi yako bibi wewe. Sijui bibi, babu.
Naomba niulize wewe dada, wewe mwenye makalio kama nani kama kigodi.
Makelele bwana.
Naomba niulize labda kuingia visivyoonekana. Hivi wewe unakaa unapigia magoti hizi takataka ambazo zinaona kama vile makalio, hazina vitu vya kukuofa kwenye maisha yako zaidi ya haya makalio. Eh? Au ukitoa makalio ukikuta asubuhi yapo, wanaweza wakalia mpaka Tanzania nzima, rais akajua nini kinaendelea. Hmm? Hawa unavyowaona hawajui hata kuuza kabaragara, hawajui kuuza hata ubuyu, hawajui kutembeza kitu chochote. Hawa ndio nataka ufanye future uende uzae mtoto wako na hao matairi.
Sasa leo unaongea nini sasa? Mimi nimekuja hapa kwa mpenzi wangu.
Shoga, hebu tuende.
nampenda huyu.
Baba tafuta hela. Na wewe bibi kizee, hebu jifunze kuvaaga kwanza huko.
Unaona, muone kwanza.
Jifunze kuvaa ndio uje kuongea na sisi. Nyo.
Halafu wanavyosema mnaenda kuoa, mwe mnaangaliaga na wanawake wa kuoa, sio unachukua bomu unapeleka ndani. Huyu unadhani anaweza akauza kitumbua, bahati mbaya umeondoka umeacha watoto. Mtu anayetegemea tindinga ipakie jioni akajiuze, asubuhi ndio aje kula. Watu ambao wanategemea makalio yao ndiyo maisha yao kwenye makalio.
Bwana, sikiliza bwana, maneno mengi unaongea nini afu wewe ndio umechangia haya yote bwana. Ah, mimi yule pale alikuwa anamsaundisha wewe tayari kashakubali. Sasa unakuja unaongea maneno yako.
Sasa wewe ninakufundisha unaleta utaarifa.
Ah, bwana.
Wewe na hizi shanguo zako za 200 tena ndio utateseka.
Basi bwana wewe.
Nako kamtaji kako kakuuza nyanya chungu na nili Temeke ndio watakara. Yaani wanaume sasa hivi wanaona makalio ndiyo ndoa, kumbe afikiri kwamba mtoto wangu mimi nitakayemzaa hicho kizazi cha baadaye ataenda kulelewa na nani? Ila anaona bora asamini makalio, lakini future ya mtoto wake aiache. Sasa huyu atakuja kusaidia kazi gani? Yaani mwanaume akili zimekaa kwenye makalio kuliko kuangalia watoto wao watafanya vitu gani baadaye.